Murukundo baby, simarara, simarara.
Yes. Musubiremo kandi mu rukundo.
Mu rukundo baby, simarara, simarara.
Ya nyuma.
Kwanza shabiki.
Yes.
Ya, nimekuwa shabiki, nilikuwa napenda kufuatilia nani Big Fizzo ya pamoja na Arafro.
Ndio.
Ni watu wenye walikuwa na bananifanya mimi niingie katika muziki yani. Kwa kusema nifanye hata repetition, mamangu alikuwa ananipiga hata fimbo, anambia, "Ah, wewe mtoto wangu achana na hivyo vitu vya muziki yani." Avita.
Hello, hello guys, natumaini kwamba mko wazima. Ni Akamo TV kwa mara nyingine tena tumekuja kama jinsi mnavyoona mbele yenu Handsome Boy. Unaona wanavutia, wanapendeza nini. So kabla hawajajipresent, acha kwanza nikwende kuwaomba zaidi mkwende kufanya subscribe kwenye channel yetu na kushare video zetu na kutoa comment yetu kwa kila video ambayo itakuwa nafaa ikiwafikia, mnatoa comment na maoni yenu tofauti tofauti ambayo mnaona nini tufanye ili tupate kuwafikishia, kwa sababu tunataka kuwafikishia kitu ambacho kilicho bora, kitu kizuri zaidi. So kabla tujakwenda mbali, tutawaomba zaidi kwanza mwende kujipresent ili mashabiki zetu au watazamaji wetu wakwende kuwafahamia ni wakina nani ambao wako mbele yao. Karibu.
Yeah, asante sana. So mimi jina langu Billy Gael, yani ni jina ene wazazi wamenipatia, lakini wengi sana wananifahamu kutokana kuna kumuziki ya jina langu Birji. Ya kumuziki ndio ni Birji kabisa. Ya.
Sijui mwenzetu pale naye jina lake
Oyo oyo oyo, fresh.
Yes.
Sasa na mimi jina langu ni Ntunzwenimana Ale.
Yes.
Kwa muziki nafahamika nka Alan. Alan Boy.
Yes.
Yeah.
Okay, nadhani kwamba watazamaji tayari wamesha wafahamu zaidi. Tungependa kujua mnafanya kazi gani ambayo imewafanya leo mmekuja kututembelea hapa hivi kwenye Akamo TV.
So sisi tuko waimbaji.
Yes.
Ya, so tumekuja mu Akamo TV kutia vitu vyetu hadharani. Na tulitoa muziki wa mpya inaitwa Simarara.
Yes.
Ndio ene ilituleta katika television ya Akamo TV.
Ndiyo.
Yeah.
So ningependa zaidi kujua career yenu, mmeanza lini mziki, na nini haswa ambacho kimekwenda kuwapush nyie kufanya mziki?
So mimi kwa kusema nianze kwanza muziki, mimi nilikuwa kwanza shabiki.
Yes.
Ya, nimekuwa shabiki, nilikuwa napenda kufuatilia nani Big Fizzo ya pamoja na Arafro.
Ndio.
Ni watu wenye walikuwa na bananifanya mimi niingie katika muziki yani.
Ndio.
So nikaendelea hivyo hivyo, nikakuwa nafuatilia miziki yao, nilikuwa nafanya marepetition miziki ya Arafro, ya miziki ya Big Fizzo.
Ndio.
Ya, pia nimekuwa nafanya hata ma playback.
Yes.
So nikasikia tu napenda tu muziki kwanza kuniingia kwa sana. So sasa lakini nyumbani hawakuwa wanapenda mimi niimbe.
Ndio.
Sasa sometime nilikuwa napenda kuwavuruga sana kwa kusema nifanye hata repetition, mamangu alikuwa ananipiga hata fimbo, anambia, "Ah, wewe mtoto wangu achana na hivyo vitu vya muziki yani havitakufaidikia," unaona.
Ndio.
So lakini nikasogelea mkuu wangu Arafro, sababu Arafro tulikuwa tunacheza sema kama tulikuwa tunaishi naye, yani ni familia ya karibu naye tuko naye yani.
Ndio.
So nikamwambia mkuu wangu, mimi napendaga muziki, akanambia basi wewe sometime utakuwa nakuya nyumbani tunafanya repetition. Yani nitaweza sema kama Arafro ni mtu mwenye alinipatia, yani alinipatia kiu ya kuendelea na nafuatilia muziki na kuendelea kufanya repetition naye. Sana sana namshukuru sana popote penye iko. Nikasikia napenda hivyo hivyo muziki ya nitaweza sema kama 2018 ndio nimetoa muziki wangu wa kwanza, nimeingia mu studio yani Inaitwa Nalia.
Unaitwa? Yes.
Ya sasa lakini nikaikaa kama ni miaka 2 hivyo bila kutoa muziki.
Ndio.
Ndio sasa nikarudia mu 2020 2020 nimekuja kama Big G kabisa. Ndio sasa nikatoa muziki wangu wa kwanza inaitwa Ndazi. Lakini sasa yani haikuchezewa zaidi sana. Ndio sasa nikaendelea hivyo hivyo, nikakuwa nafanya repetition sana na Raflo ili sauti yangu ikuwe fresh zaidi. Lakini nikasema pako petit umoja mwenye tulikuwa tunaishi naye msite, alikuwa ananiaminia, Big G tunapenda kisu naimba nini. So akanipatia muziki kolabo inaitwa yani ni kolabo ya kuimbia Mungu, yani gospel.
Yaani amekushirikisha kwenye wimbo wa gospel mpate kuchangia.
Ya, ndio sasa huyo muziki nitaweza sema kama familia yangu imeanza kunisupport kutokana kwa huyo muziki wa gospel. Yaani haikukuwa muziki wangu, ndio sasa akaambia, mtoto wangu, kumbe hii vitu ene kweli unafuatilia, yaani mbele patakuwa pazuri. Ndio sasa familia ikaanza kunisupport. Ndio sasa tukaendelelea hivyo, nikaanza kuimbaimba, kufanya ma playback na Warafro, narudilia mamuziki yao. Kama mie nilikuwa napenda muziki kama Sheba. Sheba nimekuwa nairudilia sana. So nikaonana na mkuu wangu huyu Alan Boy. Ndio tukaonana naye, nikamsikia Petit iko na kipaji sana. So akanisogelea akaniambia, Big G, mimi nataka tufanye pamoja kazi. Ndio sasa ndio hii kazi ni tumeleta hapa ku Akamo TV inaitwa Simarara. Yeah.
Hapo hapo kabla hatujaendelea hapo, nimesikia umezungumza kwamba ulikuwa unafuatilia wimbo sana wa Raflo unaitwa Sheba.
Wa Raflo Sheba.
Ukasema kwamba ulikuwa unarudia rudia sometimes unauimba zaidi. Unaweza kutupatia kwanza kakapela ka hiyo Sheba kidogo tu?
Sheba.
Yeah, kidogo tu.
So kama ilikuwa inaitwa Sheba ndagukunda. Ndabivuze nciye bugufi. Sheba ndagukunda.
Yeah. Mimi ni mara ya kwanza nasikia huo wimbo, nilikuwa bado sijausikia kabisa.
Huyo muziki umevuma sana. Na ndio muziki wene nicheza sema ndio ne ulifanya Raflo watu wanamfahamu zaidi. Ya, namshukuru sana mkuu wangu.
Ni vizuri zaidi. Unaweza ukampatia mic mwenzenu naye apate kujieleza kidogo. Nadhani umesikia jinsi nilivyokuuliza, kama jinsi nilivyosema nikakwambia kwamba
Uliza tena, uliza tena.
Okay, amrefe ni hivi. Yaani tuna haja ya kujua nini ambacho kilikupush wewe kupenda kazi ya muziki zaidi. Yeah.
Yeah. Acha niwaambie kisi mimi viliendeka. Mimi mwanzo nilikuwa mtoto wa mdini wa mkanisa.
Yeah, wa kanisani.
Eh, wa Eh, nilikuwa naimba kanisani.
Ulikuwa unaimba kanisani?
Kwanza ningali mtoto sana.
Ndio.
Njo yenyewe ilitokea kwa ajili nipende muziki. Afu mimi sikusema mimi nipenda mko nafuatia mtu umuntu runaka ngo wapi. Mimi mtu yote mimi anafanya kazi nzuri naenda na huyo.
Ndio.
Nikasema achana mimi nifanye muziki wangu na angalia gisi vitaendeka. Ilikuwa mu 2018. Nilikuwa ningali nasoma mu WTM.
Ndio.
WTM nikaingia mu studio mara moja. Ilikuwa huko kwetu Milimani Mangozi.
Ndio.
Nikaingia mu studio nikafanya muziki, lakini muziki mimi siukumbuki.
Haukumbuki?
Siukumbuki.
Ulikuwa ni mziki wako ama ulikuwa umeshirikishwa?
Ilikuwa ni shirikisho.
Ndio maana hukumbuki.
Sasa nikafika na biacha tena, nikaendesha masomo, nikaendesha masomo.
Ndio.
Nikarudia kufanya muziki ma 2024.
Ndio.
Ma 2024. Pako nyimbo yetu tuliimba na huyu jamaa Birji. Naitwa Ni Wewe.
Ndio.
Ilikuwa nyimbo yangu.
Ndio.
Sasa tukasema kugira turabe ukuntu twoza turafashanya, urazi ko bisaba amafaranga menshi, bisaba uburyo, ama promotion, ibintu vyinshi.
Nuko nyene.
Reka dukore ikintu citwa kimeze nka genge. Urumva? Irimwo jewe na Birji n'abandi bagenzi banje batashitse gushika ngaha, batashitse no muzi. Dufashanye mu vyiyumviro, mu buryo, ibintu vyose tukafashanya. Tukasema acha sasa tutoe muziki wa kwanza. Tukatoa muziki wa kwanza inaitwa Ni Wewe. Bajamaa wakaupenda kweli, wakaupenda. Pete yangu muidie sasa mutie ingine ngoma tusikie. Niba mutie mwagize atari bahati yaje. Sasa hiyo wakati tulikuwa tunatoa hii ndimbo inaitwa Simalala. Ilikuwa idea yangu. Kwa hiyo mimi mara mingi ndio naita maide. Kwa hiyo mimi nakuwa na mabiti msimu yangu. Nikamsikiza jamaa na mabiti, nasikia hii beat. Kwa hiyo tuko na producer wetu tunatumika naye, tukamtumia hiyo beat. Akisikia vizuri, akisikia vizuri akasema pete yangu njoo mtumie sasa.
Ndio kisi inaendeka.
Sasa hapo hivyo nimesikia kwamba zamani wakati ungali mtoto ulikuwa unaingia kanisani.
Yeah.
Sasa wakati wazazi wako waliposikia kwamba umeacha kumwimbia Mungu, unakuja unaanza kuwasifia mademu, unaanza kuimba mambo ya dunia, walichukuliaje?
Walikamata vibaya, lakini na mzee kama ni mtu mkubwa anaangalia. Akasema sasa mbona mtoto wangu alikuwa, acha na mimi nimwache afanye vitu vya anajisikia. Ndio kisi inakuwa.
Yaani kwa sasa wanakusapoti kwa vitu ambavyo uko unafanza.
Wanapenda vitu vyangu.
Sasa unapokuwa kwenye familia, yani ukijiangalia wewe ni msanii, wao ni Wakristo, unakuwa unajifeel namna gani? Kuna ukaribu zaidi ama wanakuwa wanakutenga sometimes?
Mpaka hivi naendelesha kuomba mkanisa. Niko Mkristo mimi.
Unaingia kanisani tu kama kawaida tu.
Naenda Hivi siimbi.
Lakini hauimbi kanisani kwa sasa. Ah, ni jambo la maana sana. So nimesikia kwamba umezungumza kwamba teacher wako wa vocal ni Arafro.
Yeah.
Imetoka yani uliwezaje kumfikia Araflo mpaka akaanza kuonyesha mavitu kwenye uimbaji, na wakati ni msanii mkubwa? Kusema upate msanii ni process ndefu sana. Unaona, sijui wewe iliweza kuja rahisi mpaka kumfikia Araflo mkaanza fanya naye mazoezi?
Sasa nitaweza sema Araflo, yani nitaweza sema kama kusema mimi nimfikirie Araflo ni vitu ya kawaida sana.
Ndio.
Ya sababu gisi nimewambia Araflo ni mtu mwenye tuliishi naye.
Ndio.
Pia ni mtu mwenye alikuwa yuko karibu sana na familia yangu.
Yaani ndugu yako.
Yani ndugu yangu kabisa. Sasa tena watu hawajui kama mimi Araflo alicheza mpira na wakuu wangu.
Ndiyo.
Tulikuwa tunachangia nao nini, mama yake, baba yake, unaona?
Yeah.
So sasa mimi Araflo ananiambia, "Ah, Birji, mimi nishaona wewe uko kuli na kipaji cha kuimba."
Ndiyo.
So ndio sasa nikamsogelea mkuu wangu, nikamwambia sasa kwa unanipatia tize, tuko tunafanya repetition yote. Sometime magharibi tuka tunapenda tunafunga mlango kwao, tunalalamika, tunaimba yana. Yaani kwa kusema sauti yangu ikale fresh.
Yes.
Kutokana kwa Araflo sana, tena nakuwa na mheshimu mpaka hivi yeye pekee anajua kama napenda kumpatia saluti sana.
Yeah.
Ya, yani havikukuwa, ilikuwa ni vitu ya kawaida sana kumfikiria.
Bwana Belji, ningetaka kujua Belji ni wewe nadhani.
Yeah. Ya, Belji ni mimi. Huyu ni Alan Boy.
Alan Boy, okay.
Ya, Belji ndio mimi.
Alan Boy. Wewe ni mwimbaji gani ambaye amekuinspire zaidi kwenye mziki, ama ushawahi kupata nani profi ya kuikaa naye mkatumika naye vocal kidogo ama mkaandika wimbo pamoja?
Mi hakuna msanii wote tukikaa naye.
Yeah.
Na tena nilikwambia mi sina msanii mwenye nifuatani anataka kuniimbe kama huyu. Hakuna.
Yaani
mimi msanii yoyote mwenye anaimba vizuri nasikia.
Uko nyuma yake tu.
Yeah.
Yaani en bref hakuna mwimbaji ambaye wewe tayari amesha kuinspire kuhusu muziki.
Wapi, hakuna.
Unafanya mambo yako tu mwenyewe.
Wasanii wote wanaimba vizuri. Mimi wote wenyewe wanaimba vizuri nafuatia wao.
Hata kama wasanii wote wanaimba vizuri, lazima unaweza kuwa na list ya waimbaji wako, labda unaambia tu wasanii watano ambao ukikaa ukiona hapa kwetu Burundi unasema hawa mimi nakuwa na mind sana.
Yeah. Wenyewe napenda, wenyewe napenda. Wa kwanza ni Big Fizzo, wa pili Double J, wa tatu pako Petit umoya, lakini namsahau jina. Mwenye anaishi kule Makanyosha.
Makanyosha? Anajulikana sana?
Anajulikana.
Nani? Kiriku?
Ako Kiriku sasa anaishi Kanyosha.
Nani?
Petit.
Sat-B?
Hakuna, sio Sat-B. Sat-B si petit, ni grand frère.
Nani sasa? Mi sisi tunajua kama msanii wa Kanyosha kwa sasa tu ni nani? Sat-B.
G-Frox, G-Frox.
G-Frox.
Yeah.
Wanne hao panakosa mmoja.
Mmoja.
Yeah.
Acha niseme Kirikou wa kwetu basi.
Ni Kirikou. Unanifurahisha sana. So na nimesikia hapa hivi umezungumzia wimbo wenu mpya ambao tayari umetoa, unaitwa nini?
Simparara.
Simparara.
Yeah.
Tunaweza tukapenda zaidi mpate kusimulia historia ya Simparara imeweza patikana aje, na hiyo jina ya Simparara sielewi vizuri. Unaweza mkaelewesha wadau ambao wanatutizama wapate kujua maana yake na mmepataje hiyo idea ya Simparara?
So Simparara, yani tulikuwa tunaambia watu, Yani tulikuwa tunaimbia mwanamke yani.
Ndiyo. Ndiyo.
Tulikuwa tunaimbia mwanamke, tunamwambia kama sisi hatuwashtukii.
Ndiyo.
Hatuwashtukii sababu si unajua, tumeangalia wanamke wengi.
Ndiyo.
Unaona kama wanamke kama mnapenda, yani mimi niko na mwanamke wangu tunapenda naye.
Ndiyo.
Anamwambia akuje nyumbani kuniangalia, sometime anaingia kwenye ghetto nini.
Ndiyo.
Sasa lakini ajili Akushtue zaidi. Pako zile mavazi zenye wanamke wanavaraga kama bule bunguo bwenye buko chini yani.
Yaani ule fupi fupi Yeah.
Bumamini. Sasa sababu mpende zaidi. Sasa mie sasa tukakuwa pamoja na Alan Boy, nikamwambia kajua tuzimba sujet ya hiki kitu.
Ndiyo.
Ndio sasa tukawaambia Simarara, yani ni kusema mwanamke wowote tunampenda, lakini ajue kama tumpendi zaidi. Sababu kama mimi nakuitisha ukuje kwangu mgeto, asho nakuja unavala ile nguo fupi sababu unishtue. Yani hapo nakwambia wana ujue kama Birji si marara. Yani nakupenda lakini yani, Tunaambia wanamke wote sisi hawatushtue.
Lakini akushtui nini, akutishi.
Hawamshtue Alan Boy wala Birji. Yani tunawapenda lakini wajue kama hawatushtui, yani sisi hatuwashtukii.
Sasa wakati mlipopata hiyo idea ya Simarara, nadhani kwamba kuna process ambazo mlifanya mpaka mkafika studio. Ndugu yangu pale alitaka kuzungumzia kidogo kuhusu historia ya Simarara jinsi ilivyopatikana. Lakini ningetaka zaidi wadau wapate kujua zaidi, kwa sababu pale mtu anapopata idea, sometimes unaweza kupata idea, una pesa za kuingia studio, lazima utafute pesa, uongee na producer nini, mambo kama yale. Sasa ningetaka zaidi wadau wapate kufahamu zaidi jinsi gani sasa process mlifanya mpaka mkatoa audio ikapatikana.
So sisi kene sisi tulifanya mu studio. Yani sie kwa kusema tuingie kwanza mu studio. Yani mimi kivyangu, yani nitaweza sema kama mimi nakawiaga sana. Nitaweza fanya hata kama ni miezi 2 sijaingia mu studio. Ya kutokana na uwezo. Lakini nashukuru Mungu sababu hii Simarara, yani tulikuwa tulienda ku record, tuko na producer wetu jina yake Bofre.
Bofre.
Yeah, Bofre. Yeah, yani popote penye iko saluti sana.
Bofre, saluti Bofre.
So ni producer mwenye alituelewa.
Ndio.
Tulifika pale gisi Alan gisi alikwambia yeye ndio alitoa idea.
Ndio.
Ya, alitoa idea akanambia Birji tutaweza imbia mwa hiki kitu.
Ndio.
Ya, sababu na mimi hiki kitu nimwambia hiki kitu kwa msa tukiimbe ni fresh, sababu wanamke wengi ndio wenyewe wanakuwaga wanashtua wanaume kwa hiki kitu. So tukafika pale kule kwa Bofre, tukamwimbia, tukaanza kuimba. Yani kawaida sisi tuwa tunaimba urukundo baby hivyo hivyo. Yani ile Simarara sasa tulikuwa tunaitia. Yani ni idea yene Simarara Bofre ndio alikuwa anasikia sasa, Birji ukimba si urukundo, Bofre anarudia Simarara. Tukasikia sasa hii chorus iko fresh sana. Ndio sasa tukajenga muziki hivyo, tukatia chorus fresh. So tukaanza kupanga maparagrafe zetu, yani ilikuwa kama saa 3 za usiku hivyo. Si ndio hivyo Alan Boy? Ilikuwa saa 3 za usiku. Tukapanga panga paragrafe yangu na Alan akapanga yake. Yani hiyo siku nakwambia ndugu yangu, tulitoka hata mu studio ma saa 5 za usiku ndio tumetoka mu studio. Yani idea ikakuwa fresh, Bofre akatia na akareka makofi.
Hapo mimi ninavyoelewa, inaonekana kama ile Simarara nyie mlikuwa mna idea ya hiyo neno.
Idea ilikuwa
Mlipofika studio ndo ikakuja ya hiyo neno Simarara. Producer ndo aliwapatia. Saluti Bofre, Bofre umeua Simarara Bofre.
Lakini
video lini basi tutegemee video siku gani?
So video nitaweza sema kama soon tu. Yani nadhani kama ni 2 semaines batakuwa washaona video ya Simarara itakuwa ishatoka.
Jua kwamba umezungumzia kwenye TV ndugu yangu, siwadanganye watu. Juma mbili sio nyingi.
Kia Mungu, Mungu Mungu tu akipenda mie nawaambia miezi 2 Simarara video inatoka.
Miezi 2?
Yeah.
Umesema wiki 2. Tena miezi 2.
Binatokana na si unajua si unajua vitu vinapendaga kuvurugana.
Mtonyo nini pesa.
So kabisa.
Okay. Nimesikia hapa umesema kwamba wakati mlijua kwamba mna vipaji vya kuimba, ikakuwa mkaona kwamba ni vema mnaweza mka create band ili mpate kuwa pamoja. Ningependa zaidi nitake kujua kwenye hiyo bendi mko waimbaji wangapi, alafu nijue na jina ya hiyo bendi inaitwaje.
Hiyo ni timu, sio bendi. Ni timu. One Family Present.
One Family Present.
Ndio wanaitaga. Kandi ana iyo timu kuko imeze. Atani bafana batumye basikia Kiswahili nasikia Kirundi.
Nta kibazo wewe vuga mu ndimi zose.
Urumva Ukuntu imeze.
Umuntu wese ashaka arayijamwo. Nka groupe WhatsApp idufasha kudufasha ivyiyumviro, amafaranga, uburyo bubonetse, cane cane abakeneye ivyiyumviro kugira ama idées.
Ama idées.
Idées, amafaranga yo araza mu nyuma, gusa idées ziba zikenewe kugira ntimukore ibintu bibi bihungabanya umutekano w'igihugu cacu. Hadi turacyari abajene, abizi ariko ibintu bishushe cane. Bidafise abantu baduhanura inyuma, usanga twakoze ibintu bidukoresha bidushira.
Donc mwiyo famille yanyu mtu unaweza kuwa hauko mwimbaji lakini unaingia tu kwa ajili ya kutoa idea ama kusupport
Si bisaba ngo ube umuririmbyi. Oya, nawe utaba umuririmbyi, twe cyane tuba dukunda n'abantu bataririmba, kuko umuziki iyo wumvishije umuntu ataririmba akakubwira ati ko ari mwiza, bica biguha courage yo kuvuga ati umuziki ni mwiza, kuko urya muntu abiririmba abizi aho wagize ama contretemps, amanoti, nimba utagize amanoti neza, abizi. Gusa arya muntu atazi umuziki, umubwira ati umvize iyo muziki, wumvize uburyo umeze, aca agutabura, niwe ucuvuga ati kumbe wakoze umuziki mwiza.
Gusa noshaka muririmbe gatoya iyo nuze ya iyo nyimbo yenu nyi wawili, si mmetoa nyi wawili?
Yeah.
Ya mtuka chorus kidogo kwa pamoja.
Mu rukundo baby simarara, simarara. Mu rukundo baby simarara, simarara.
Musubiremo kandi, mu rukundo.
Mu rukundo baby simarara, simarara.
Ya nyuma, yes, ya nyuma.
Mu rukundo baby simarara, simarara.
Ego, nadhani umesikia si marara, amtutishi mademu. Wewe unavaa vimini, uvae aje, amtutishi. Yaani ndio maana yake vile.
Njo hivyo.
Yeah, okay. Neno moja kwa ajili ya kuambia watu wa wadau wa Akamo ambao wanaendelea kutufuatilia zaidi, ambao mnaweza kuwa labda mna haja wawafanyie nyinyi.
Abafanzi ba Akamo TV, cha kwanza tubashukuru sana kutwakira ngaha muri televiziyo yanyu, turabashimiye cyane. Icya kabiri twabasaba, je mfise réseaux sociaux nkoresha ni Alan Boy, réseaux zose, Facebook, TikTok, Instagram, YouTube hamwe na Snapchat, izo ndazikoresha. Bafollowinge, bagende bafollowinge ibikorwa by'iwanje, basubscribinge kuri YouTube channel yacu, bongere banasharinge, bagire amapartage menshi, ibintu bibashikira abantu bose. Ni umuziki mwiza uryoshe, video twamaze kuyishutinga, soon murayibona.
Ego.
Yeah.
Aho c'est bon. Nawe wogira ijambo wobwira ushikiriza abadau bacu.
Ya kabisa, nashukuru ku Akamo TV. Ya, nashukuru sana kwa kutupokea, sababu ni television yenye mie pekee napendaga kufuatilia sana. Ya, tunawashukuru. So na wafanzi wote, mimi kwanza kivyangu nitawaambia wa diaspora popote pene muko. Ya, mimi kama Birji mie peke, yani nakwaga na yani mie sina pesa, tena pako watu wengi wananiambia, "Oh, Birji unakawia kutupatia muziki nini?" So wajue mimi sina pesa kwa kusema niingie mu studio inakuwa ni ngumu. Sasa wa diaspora mote wene mnatusikia, yani mie munisaidie kabisa. Yani nahitaji hata kumwezi nitakuwa nawapatia vitu vizuri. Niko pamoja na Alan Boy. So sasa mtusaidie, sie tuko wasanii wa hapa hapa Burundi, Alan Boy na Birji. Mwende katika konte yangu inaitwa Birji Gael, mufate Simarara, tena ni ngoma nzuri kabisa. Tunawashukuru pia, na mwende mu Facebook yangu ni jina langu Birji Gael, mu Instagram ni Birji Gael. So mie nawaambia vema munisaidie ili tuendelee tunawapatia vitu vizuri. Sisi na Alani tuko na miziki mingi sana, tena miziki mizuri yenye watu watapenda. Pia niteza waambia mu Akamo TV tuko na kolabo kubwa ya msanii mkubwa mwenye alitupatia sisi na Alan Boy, lakini sitawaambia, soon tu mutaipata. Nawashukuru sana.
Sasa tutakapomaliza kipindi utaniambia, hata mimi utanidokeza hata mimi.
Haina shida tu, soon tu watapata yote.
Itakuwa jambo la maana sana. Yes. Acha niwashukuru, niwaambie asante kwa kufika hapa hivi.
Tuliwapatia wito na mkatuitikia, ni jambo la maana sana. Mimi kwamba mmeacha mambo mengi, lakini mkakuja ili mpate kuja kutuambia, tupate kuzungumza mawili matatu. Na niwahakikishie kwamba watu wa Akamo TV wamewasikiliza vizuri zaidi na watakwenda kufanya yale ambayo mmekwenda kuwaomba. Nikwende kuomba tu watazamaji wa Akamo TV mkwende msisahau kushare video yetu, kutoa comment. Kama mtawahitaji kwa siku nyingine, mtawaona hapa, watakuja tena. Mmebarikiwa sana. Chao.
Ciao.